Bana, hii ni voice ya Paula akithibitisha pia kwamba anakwenda kuolewa na Marioo, na utamsikiliza pia vizuri tu hapa kwa kile ambacho amekizungumza kwamba anakwenda kuolewa na bwana Marioo au vipi, na anasema pia kwamba
Wewe demu wake nani?
Omari.
kwa nini asiolewe na Marioo.
Kwa kuoa.
Why not?
So ukisikia hiyo voice, kuna jamaa anamuuliza pia Paula kwamba wewe ni mwanamke wa nani, na amejibu pia, lakini unasikia pia ameulizwa kwamba kwa hiyo Marioo anakuoa, anasema why not? Kwa sababu gani? Unajua, ngoja nikurudishe nyuma kidogo, alafu nikuweke sawa. Unakumbuka mwezi wa uliopita huwa hapa Paula aliweka wazi pia kwamba mpango wa yeye na Marioo kuoana ni mwezi wa 7, ambao kila mtu of course anasubiri kuona huo mwezi wa 7 ukifika yaliyomo yamo. Muoaji kweli Marioo. Embo, wakati nakujuza pia mambo mengine unaweza ukaniandikia pia kwenye jumbe kama unamuona bwana Marioo eti ni muoaji yani. Lakini pia unaweza ukashare na mimi mwanaume muoaji bana, kwa mtazamo wako anakuaje kwaje yani, ili kujua kwamba da kweli huyu muoaji. Hebu niambie tu pia kupitia sehemu ya maoni ama jumbe hapo down, niambie tu kama unamuona bwana Marioo kama kweli anaweza akatupa jiko, tunaweza tukala pilau kweli ubwabwa. Bana, bongo kama Ulaya tu, wataalamu wanasema hivyo. Sasa kuna vitu vingi vimekuwa vinaendelea hapa katikati. Moja kati ya story kubwa ni upande wa Marioo pamoja na ni Rayvanny pamoja na Fahyvanny, ambapo walitujuza pia kwamba soon watafunga ndoa. And walichagua pia kabisa watu wa kuwasindikiza pale nyuma. Unakumbuka vizuri ambapo Nandy pamoja na Billnass walijitokeza kwamba wao ndio watakaa pale nyuma. Na moja kati ya jambo ambalo wadau wengi wanalisubiri pia ni kuhakikisha bwana Rayvanny pamoja na Fahyma wanafunga ndoa, wanaishi pamoja. So hilo pia limekuwa likizungumzwa sana, au vipi bwana? Nafikiri sasa Paula pia amekuwa akihakikisha ama akijitahidi kumconvince mrembo Fahyvanny aweze kumuoa, au vipi bwana? Sijui kama unakuwa unaelewa kwamba ahakikishe pia bwana Marioo hamdhalilishi. Na wengi wanasema kinachopelekea pia Paula kujibu kwamba Marioo bana anakwenda kuoana naye mwezi wa 7 ni kwa sababu pia ya kile ambacho kinaendelea kwa upande wa Fahyvanny na Ray, kwa sababu wao wamethibitisha pia kwamba soon wanakuja kuoana, so wanakuja na jambo lao, yani soon ni jambo la ndoa. Sasa hizi ndoa bana za kibongobongo mnazifahamu pia zinavyoenda. Mimi najiuliza tu kitu kimoja hapa, mzee P-Funk Majani itakuwaje? Kwa sababu P-Funk bana yeye alikataa kwamba Paula kama ataolewa kwa age ambayo yupo nao sasa hivi mzee alisema hawezi kukubali na atakuwa amemkosea sana, amemvunjia heshima. Mzee alipoulizwa, wewe huoni kama ukimgomea mtoto kuolewa utakuwa umemkosea? Yeye anasema kwani mimi nikimkosea shilingi ngapi? Kwa sababu yeye pia ameshanikosea kuolewa kwa age ambayo mimi sitaki. Yaani Paula kuolewa kwa age ya miaka 22, dingi bana anaona kama ni LML age fulani hivi. Anasema Paula ana vitu vingi sana ambavyo bado hajavimaliza kama binti. Alafu P-Funk Majani anazifahamu ndoa. Ndoa si kikoba bana, kwamba tunakutana pale kwa ajili ya kukopeshana. Ndoa ni kitu ambacho kinahitaji akili mingi sana. So tumeona pia wazazi wetu mitikasi ambazo wanapitia kwenye ndoa. Nafikiri ndio maana P-Funk Majani alisema hawezi kukubali Paula kuolewa kwa sasa hivi kwa sababu akimtazama bado bado sana. Alafu ndoa sio story mzee wangu. So jambo jingine watu wanajiuliza pia kama Marioo kweli ataoa, kwa sababu wasanii wengi wa Bongo Flava wanafahamu pia wakioa game ya Bongo Flava ama muziki ni kama huwa unatetereka hivi. So watu wanajiuliza pia Marioo umejipangaje pangaje bro kwenye hili? Sije ukaoa alafu ndo hivyo tena ukashindwa hata kulipa kodi kwenye mjengo, kwenye ikulu yako mwenyewe unaita hivyo. So hivi ndivyo watu wanavyojiuliza pia maswali mengi. Sasa mimi nikujuze tu kwamba tusubiri huo mwezi wa 7 ufike, alafu ukishafika tutajua yaliyomo yamo ama hayamo. Mpaka sasa hivi tutakuwa tuanze kuona maandalizi bana yanaendaje endaje, lakini Marioo huyu kweli tunayemjua wa 7 ndio huyu bana. Alafu sijui kwa nini mwezi wa 7. So hebu tuendelee kusubiri pia, afu tutafahamu kwa nini mwezi wa 7 ndio mwezi ambao tuliambiwa kwamba huenda tukasherehekea tukala ubwabwa wawili wakipendana. Zinaumia nyasi tu. Jamaa, ni Hot Chamber. See you next time. Mimi kazeni wako naitwa Gasamba. Hapa ni Hot Chamber as usual.